Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo kwa mara ya kwanza Moses Kuria amejitokeza na kumwonya Rais William Ruto kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao utakuwa unaandaliwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Kulingana na Kuria, amemwonya vikali sana yule ambaye ni Rais William Ruto kujihusisha na masuala ya wizi wa kura kwenye election ambazo zitakuwa zinaandaliwa tarehe 17 tarehe 27 Novemba, ikiwa ni mwezi huu wa Novemba, katika sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya, na haswa wengi wa Kenya wakiangalia maeneo ya Malava na pia kule Mbeere North ambapo wagombea wa chama cha UDA na pia chama cha DCP watakuwa wanamenyana kwenye kinyang'anyiro hicho. Lakini kulingana na mheshimiwa yule ambaye ni Kuria, amesema kwamba kumbuka, taifa la Kenya si kama Tanzania, kwani taifa la Kenya linaangaliwa na mashirika mbalimbali ya kimataifa, na kwa hivyo Rais William Ruto akijaribu tu kuweza kuiba kura huenda kikamramba vibaya sana, ambapo unajua vizuri kwamba mambo yanakuwa magumu sana hata ukiangalia kwenye kampeni ambazo zinafanywa. Mfano mzuri huko maeneo ya Mbeere tumeweza kushuhudia kwamba Newton Karish anaendelea kupata uungwaji mkono wakati ambapo wakazi wa eneo hilo wanaendelea kuunga mkono chama cha DCP chake Rigathi Gachagua. Hata hivyo, Riggy G ameweka wazi kwamba hawana wasiwasi, wanajua vizuri kwamba wataweza kulinda kura na kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo litakuwa linawatisha. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais ameingiwa na wasiwasi iwapo hataweza kumsaidia Rais William Ruto kuweza kunyakua kiti cha ubunge ama UDA kuweza kushinda kiti cha ubunge eneo la Mbeere North, basi huenda ikawa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuwa na ushawishi mkubwa katika eneo la Mlima Kenya. Hebu tuweze kuitazama video hii yake.
Mimi nataka kuambia serikali, na sana sana hapa nimwambie Rais William Ruto directly, the international community is watching. How we conduct these elections is of interest to the international community. Sasa mnafikiria sababu Suluhu amefanya vile amefanya, ati tunaweza kuona hiyo ya Tanzania. Jamani, Wakenya si wa Tanzania. Wakenya si wa Tanzania. Msijaribu hapa. It will not be usual. It will not be business as usual in Kenya if you try those monkey games here in Kenya. Kenyans' level of tolerance for nonsense is at its lowest. Kenyans cannot tolerate nonsense. Hizo shenanigans ati mnaweza kuiba kura. Jamani, how did UDA come to power? Tulianza huko Juja, by election ya Juja. Mimi nikasimama na chama against Jubilee, ruling government that time. Uhuru Kenyatta was his MP, nilikuwa mbunge yake. Nikamshinda huko. Walikuwa wamesema wataiba, hawakuiba. Tulikatoka hapa tukaenda Kiambaa. Nika withdraw candidate wangu, nikasupport wa UDA ndio tushinde. Mikakati yote ya kulinda kura ni mimi. Hata yule wizi dogo mnajua ya kuiba kura ni ile niliwaonyesha. Na mnafikiria mnaweza kunishinda. Huko ni anyokoa.